Hivyo wananchi wa mkoa wa Mwanza wote wanafaidi jeshi lao la polisi kwa sababu usalama wao na mali zao utakuwa umezingatiwa kwa utekelezaji wa kazi kwa kuzingatia hayo niliyoyasema. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, askari hawa ambao umewatunuku sifa na zawadi 9 ni kielelezo cha askari wachache. Askari wanaofanya kazi vizuri katika mkoa wa Mwanza ni wengi. Hatuwezi kukaa hapa siku ya leo tusingeweza kuwatambua wote katika paredi hili. Lakini utaratibu mwingine unaendelea wa kiutawala katika ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya kuendelea kuwatambua askari wanaofanya vizuri kwa kuwapa barua za pongezi na zawadi pia. Lakini kwa siku ya leo hawa ndio kielelezo chetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utoaji wa sifa na zawadi katika utaratibu wetu wa Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza unakwenda sambamba na utaratibu tuliojiwekea wa kuchukua hatua stahiki kwa wale wachache ambao wanakwenda kinyume na maadili mema ya Jeshi la Polisi. Kama ambavyo wanachukuliwa hatua, ndivyo hivyo hivyo tunavyochukua hatua kuwapongeza wale wanaofanya kazi vizuri. Tunafanya hivyo kupitia utaratibu wa kiutawala unaohamasisha ushughulikiaji wa haki wa watumishi waliofanya vizuri na wanaokwenda kinyume, unaoitwa carrot and sticks. Anayefanya vizuri anapewa karoti, anakula. Anayefanya vibaya anakumbushwa kidogo kwa kuchapwa kafimbo ili mambo yaweze kwenda vizuri. Ndio utaratibu wanaita carrot and sticks. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utaratibu huu umeendelea kutusaidia kuchochea nidhamu na hivyo kuongeza ufanisi katika kazi zetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hali ya ulinzi na usalama kama ambavyo nimekusomea taarifa katika mkoa ni shwari. Hatuna matukio makubwa yanayohatarisha usalama wa watu na mali zao. Wananchi wengi katika mkoa wa Mwanza wameendelea kufanya kazi zao wakiwa hawana hofu ya uhalifu. Hakuna mtu anaweza akasingizia kwamba hawezi kuzalisha mali, hawezi kuweza kwenda kupata huduma za kijamii kwa sababu ya kuhofia uhalifu. Hayupo. Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na wananchi tunafanya kazi kubwa ya kuwaibua wahalifu walipo na uhalifu, lakini jeshi la polisi tunafanya kazi za misako na kuwakamata na kuwafikisha katika vyombo vya kisheria. Nichukue nafasi hii mbele yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Mwanza kwa sapoti kubwa wanayotupatia kupitia mkakati wa jeshi la polisi wa kuishirikisha jamii katika kuzuia uhalifu. Wanatupa msaada mkubwa sana katika kufichua wahalifu na uhalifu popote pale ulipo, na hivyo kufanya kazi zetu za kulinda usalama wa watu na mali zao kuwa rahisi. Niwaombe sana wananchi wa mkoa wa Mwanza kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi katika kazi hiyo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwa kutenga nafasi yako. Tunajua una majukumu mengi sana, lakini umeamua siku ya leo kuja kuwa nasi. Hilo ni jambo la heshima kwetu na limetupa picha kwamba tuko nawe sisi kama askari ambao kazi yetu ni kulinda usalama wa watu na mali zao. Imetupa matumaini kwamba kiongozi wetu mkuu kwa ngazi ya mkoa tuko naye katika matukio mbalimbali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutaendelea kukukaribisha katika matukio yetu mengi tulio nayo, lakini tunafanya hivyo siku ya leo tukijua kabisa kwamba leo ndio siku yako ya kwanza kukutana na askari katika idadi kubwa kama hii. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa wako wakuu wa polisi wa wilaya zote. Naomba wakuu wa polisi wa wilaya msimame.